Shalom shalom, watu wa Mungu. Nikusalimu kwa jina la Yesu. La leo nataka nikufundishe, unapoona ndoto hizi au maono haya usiyapuuze, jua ni majira ya mwisho ameshakaribia. Maono ya kwanza, unapooneshwa kuna watu wapo wanarushwa kutoka mashariki kwenda magharibi na kuna mkutano mkubwa wa watu. Hiyo ni ndoto ya maono ya siku za mwisho, kwamba watu watatokea wavunao ambao ni malaika, watakuwa watu wanawatupilia mbali wale ambao wanafanya maovu kwa ajili ya jehanamu ya moto. Lakini ndoto ya pili, unapoona maono yanayoonyesha kwamba ni kama mji umechafuka na kuna mambo, matukio mabaya yanayoendelea kwenye jamii, jua ni majira ya mwisho, roho ya uharibifu ipo inaendelea. Lakini tatu, unapoanza kuona ishara hii ni ya kimwili, manabii wa uongo wanazidi kuongezeka, mafundisho ya uongo yanazidi kuongezeka, watu wanatoka rohoni wanaenda mwilini, basi jua ni moja kwa moja ni majira ya mwisho. Lakini ishara ya nne, unapogundua watu watumishi wanapenda zaidi fedha, wanapenda zaidi umaarufu, wanapenda zaidi kuonekana wanafanywa kama wafalme, kama Mungu. Yesu hakuwahi kufanywa kama mfalme. Yeye alikuwa anajishusha na hakutaka utukufu wa wanadamu, bali alitaka utukufu wa Mungu. Lakini mwisho ni pale ambapo watu wengi roho za uharibifu zinaanza kutawala kupitia ndoto. Wengi wanaona wanafanya mambo ya ajabu, wengine wanazini, wengine wanalawiti, wengine wanafanya ushoga, na ni watu ambao ni watumishi wengine. Kwa ni roho zinazotaka kuwatenga watu na Mungu na kutaka kuleta uharibifu kwa dunia. Tunachohitaji ni kusimama na kujitenga na yote ya dunia, kama ni nyumba, viwanja, watu. Sisemi usiache, usifanye jambo, lakini visiwe na sauti tena kwenye maisha yako. Anza kumruhusu Yesu awe na sauti namba moja kwenye maisha. Acha Yesu atawale maisha yako na kukuongoza. Kadri utakavyomtafuta atakufunulia na kuweka maisha yako kuwa salama, kama enzi zile za Nuhu. Kama Nuhu alivyoweza kuokolewa, na wewe utakaposimama na Mungu katika uaminifu utaweza kuokolewa siku ya mwisho. Kumbuka hapa duniani sisi ni wasafiri na tunapita ni kwa muda tu. Baada ya hapo utakuja uharibifu kwa wale ambao hawataki kumtafuta Mungu. Ni wakati wako wa kumjua Mungu, kubadilika, uokoke ili usije ukateketea na kuangamia siku ya mwisho. Naitwa Apostle Johannes. Ningependa zaidi kufuatilia, kuomba, kufunga, kukesha, kumpenda Mungu na usichanganyikiwe na dunia inavyobadilika, watumishi wanavyobadilika, maisha ya watu wengi wanavyodanganywa. Usikubali kudanganyika. Ruhusu Roho Mtakatifu akuoneshe madhabahu ya kweli. Ruhusu kumuuliza Mungu kabla ya kuchukua hatua ya kumwamini mtumishi yeyote. Na hata mimi naye kufundisha, usikimbilie tu kuniamini. Anza umuulize Roho Mtakatifu. Lakini pia Roho wa Mungu aseme ndani yako. Roho wa Mungu ana uwezo wa kukuonesha ishara ndani yako ya kujua hichi kitu ni cha Mungu, hichi kitu si cha Mungu. Lakini wengi tunapokuwa nje ya neno hatufuatilii kujua alama na kuendana na Mungu anayoyapenda kupitia neno lake, tutadanganywa. Kwa tukipata muda wa kusoma neno, kupata muda wa kutafakari maneno, kupata muda wa kupata fundisho la maneno ya Mungu, tutaweza kuokolewa na kuishi maisha yenye ushindi duniani. Lakini tofauti na hapo, tutachanganyikiwa na majira ya mwisho yameshafika tusiposoma alama za nyakati. Ndio maana Yesu akasema tukiona mtini unaanza kupukutisha majani, unaanza kuiva, jua muda wa mavuno umeshafika. Na sasa hivi ukianza kuona uharibifu na roho chafu zinasambaa kwa wingi, vita ya mataifa na mataifa, mambo yanabadilika, manabii wa uongo wanazidi kuongezeka, jua tupo kwenye majira ya mwisho. Na Yesu alisema kizazi hiki hakitopita Mpaka na kama tunavyojua sasa hivi tupo kwenye kizazi cha 69 tunaelekea cha 70 ambayo ni mwisho. Kwa hiyo ndani ya hii miaka 7 iliyopo kuanzia sasa, tusipoitumia vizuri na kuanzia sasa kuja kufika huo muda, ndo majira ya unyakuo utakuwa umetokea. Kwa usiposoma alama, ukajua, ukajiandaa, ukatubu uovu wako, ukamgeukia Mungu, ukazidi kudanganywa, utaishia jehanamu, na mwisho wa mwisho kitakuwepo kilio na kusaga meno. Ni muda wa kustuka kutoka usingizini na kumtafuta Mungu na kuokoka, ili usije ukaenda jehanamu ya moto. Nawapenda sana. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.